Jamii imetakiwa kuacha kutumia yatima kujipatia faida na badala yake waone kuwa jukumu la kulea yatima ni la kila mwanajamii. Hii hapa ni taarifa kutoka kwa mwandishi wetu.
Ni katika hafla ya mlo wa pamoja ulioandaliwa na taasisi ya kulea watoto yatima ya Sauti ya Yatima Tanzania na kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT. Maria Msaada ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Sauti ya Yatima Tanzania. Amesema kuwa tabia ya baadhi ya watu kutumia yatima kwa faida zao binafsi ni changamoto inayochangia kurudisha nyuma maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivyo Maria anaeleza kuwa kuna haja ya jamii kuunganisha nguvu ya pamoja ili kuwasaidia yatima kufikia malengo yao. Maria ametaja sababu ya kuanzisha kituo hicho kuwa ni yeye ni mmoja wa watoto waliolelewa katika vituo vya yatima Tanzania.
Mtoto yatima hana great future. Mtoto yatima hawezi kutamani kupata kitu. Yeye anasema kuwa na maisha mbadala au maisha ya kutimiza ndoto zake, hiki kitu hakipo kwa mtoto yatima. Lakini watoto wenye wazazi ni rahisi kupata kufikia future zao. Hivyo tunahakikisha kuwa kwa namna gani tunaweza kuwasaidia watoto yatima wafikie malengo yao. Hawawezi watoto yatima wakafikia malengo yao kama Watanzania hawataungana, kama taasisi mbalimbali hawatatumia macho yao, akili zao, muda wao kuhakikisha watoto yatima wanafikia malengo yao.
Akisoma risala katika hafla hiyo, katibu wa taasisi hiyo Frank Mbwana amedokeza malengo ya taasisi hiyo kuwa ni pamoja na kuhakikisha maisha ya yatima yapo salama na kuyaboresha katika nyanja zote, huku akitoa ombi kwa mkuu wa majeshi Tanzania kuwasaidia katika baadhi ya changamoto ambazo ni uhaba wa chakula, vifaa vya shule na uboreshaji wa mazingira ya watoto.
Uhaba na upatikanaji wa vyakula vituoni, ukosefu wa vifaa vya shule, uboreshaji wa mazingira wanayoishi watoto yatima na kadhalika. Voice of Orphans Tanzania. Pia tunaomba ni wakati mwafaka sasa wa kupeleka shida za watoto yatima katika meza kuu ya mkuu wa majeshi wa ulinzi na usalama Tanzania ili changamoto hizi tatu ziweze kutatuliwa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majeshi nchini, kamanda wa kikosi cha Mgulani JKT, Luteni Kanali Anthony Ernest Sambila amewataka viongozi wa Sauti ya Yatima kutokata tamaa, huku akidokeza kuwa JKT imeunga mkono taasisi hiyo kwa kutoa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 4.
Ni kweli watoto hao wanahitaji kwenda shule, watoto wanahitaji kusoma. Wakienda shule wanahitaji madaftari, wanahitaji peni, wanahitaji penseli, wanahitaji vifutio. Sasa wao wenyewe binafsi, na tukisema tukiachia kituo peke yake, kituo hakitoweza. Tumeleta dawa za meno nazo katoni 3, lakini tumeleta mashuka pisi 30. Ina maana hatuwezi kuwapa watu wote. Leo tunaambia tuna watu karibu 100 au 200, na kwa hiyo zitafikisha hizi mashuka yataenda kwa wale ambao mnaona wanahitaji kwa haraka.
Taasisi ya Sauti ya Yatima imeanza mwaka 2006 na mpaka sasa ina zaidi ya watoto yatima 200. Christian Steven Liezia, Tumaini Habari.